Ahla wasahlan marhaban bikum ya ayuha mushahiduna kram. Hii itakuwa nyumba ya pili kabisa ambaye mteja ameweza kununua kiwanja kwa kulipa kidogo kidogo. Manake hapa tunapozungumza bado pesa ya kiwanja na mdai. Umeelewa vizuri? Hii ni Swaif Souq. Hitaji lako ndio kipaumbele chetu. Lengo la madhumuni tusaidiane, tutumize ndoto kwa haraka zaidi. Hakuna kitu chenye thamani duniani kama ni muda. Kwa muda kwa kuweza kukopa kiwanja na kukopa tofali. Na wala usishtuke ukasema huyu jamaa tajiri sana. Hapana, hata hizo tofali 3000 nilimkopesha na analipa kidogo kidogo. Nyumba yake tayari ipo juu kama jinsi unavyoona. Sasa hivi imebakia kazi ya kupiga paa na masuala mengine ya finishing madogo madogo. So nitafute kupitia namba 0776 56 41 56 ili niweze kukukopesha kiwanja, alafu ukawa unalipa kidogo kidogo. Fedha awali ukitoa tu pesa ya kiwanja tunakubaliana na kuruhusu ujenge, kama huyu nilivyoweza kumruhusu kujenga. Lakini wakati umekopa kiwanja changu utajiuliza unajenga vipi? Huna uwezo wa kununua tofali keshi. Basi ninao uwezo wa kukukopesha tofali vile vile, hata kama zote 3000 za nyumba, alafu ukawa unalipa kidogo kidogo. Nitafute ofisini kwangu Mwera Mtofani Garage ili uweze kujisajili, kufunga mikataba nami kuweza kukuuzia kiwanja kwa kulipa kidogo kidogo. Nipo na fundi Kibonge kama jinsi unavyoona hapa, tupo tumekuja kupima kiwanja chingine, tayari mteja tumemuuzia na yeye tutamkopesha tofali na amelipa pesa kidogo. Kiwanja hichi ni futi 60 kwa 60, bei yake ni shilingi milioni 12. Jamaa mwanzo ametanguliza shilingi milioni 5, alafu pesa iliyobakia analipa kidogo kidogo milioni moja milioni moja, alafu namkopesha na tofali 3000. Unahitaji nini tena? Mimi sina zaidi, siku njema.